Watazamaji na wasikilizaji wa runinga CANAF54 watangaza kutoka London, hujambo na karibu kwenye makala hayo ambao hii leo tunazungumzia serikali ya mkoa wa Tanganyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwekeza tayari mpango wa kilimo kwa mwaka wa kilimo 2023-2024. Taarifa iliyothibitishwa na inspekta wa kilimo tarafani Moba baada ya kuwa na mkutano na wakulima wakuu. Mimi ni Isidore KASHULWE nawaletea makala hayo kutoka Moba. Karibu. Serikali ya mkoa wa Tanganyika nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewekeza tayari mpango wa kilimo kwa mwaka wa kilimo wa 2023-2024. Mpango huo unahusika tarafa nne ya mkoa wa Tanganyika, hususan tarafa ya Nyunzu, Kongolo, Kalemie na Moba. Kwa mwaka wa kilimo 2023-2024, serikali ya mkoa wa Tanganyika inataraji kulima ekari 1000 kupitia tarafa hiyo nne ya mkoa. Tarafa ya Moba pekee inahitaji kulima ekari 400 kwa mwaka wa kilimo wa 2023-2024. Inspekta wa kilimo tarafani Moba amefahamisha hayo baada ya kuwa na mkutano pamoja na wakulima wakuu siku ya Jumamosi Agosti 19. Nonda Idhuru amesema.
Ndiyo bwana journalist, huu mkutano tunafanya leo ni mkutano wa pili. Mkutano wa kwanza ulifanyika siku ya mwezi munane, mwezi huyu wa munane, kusudi tu ya kuwapasha walimaji mipango ya gouvernement wa province juu ya maendeleo ya mashamba ya muhindi. Tuliwapasha kama gouvernement ya province kwa kutafuta kupunguza njaa mu province na muinchi yetu ya Tanganyika, muinchi yetu ya Congo, gouvernement amekamata mipango au projet ya kulimisha hectare 100,000 mu province ya Tanganyika. Ni hivi materitoire ambayo ilichaguliwa ni Moba, Nyunzu na Kongolo. Ni ile tuliwaambia mwende mkachague fasi ile inawezekana kufanyika ile kazi ya shamba,
Na kuko kanuni gani inafanya mtu akuwe amekubaliwa kusaidiwa?
akuwe zaidi ya hektari 5 ya kwanza. Ya pili, ile udongo wake uwe fasi ya kuweza kufika tracteur na mashini nyingine. Ya tatu, ule udongo wake ukuwe plat, relativement plat, kusudi ya kazi ifanyike vizuri. Ya ine, ile fasi ile udongo unapaswa kutoshwa nani mizizi yote, na ile mizizi itoshwe mbele ya mwisho wa mwezi wa kenda, itoke kusudi mwisho wa mwezi wa kenda traktere inafika inaanza kazi mpaka mwezi wa 10, kazi inaisha. Mwezi wa 11 ni kupanda.
Na ni ujumbe gani kwa jumla unao kwa wakulima?
Ujumbe tunaomba tu wakulima wajitolee, wakulima wakubwa wajitolee kusudi hii programu itimilizwe mu territoire yetu ya Moba.
Mpango wa serikali ya kilimo umepokea namna gani wakulima ndani mwa tarafa ya Moba? Mkuu wa wakulima amesalimu mpango huo, lakini pia ameelezea hofu kwa amesema mara kadhaa serikali ya mkoa wa Tanganyika upanga mpango wa kilimo lakini hautekelezwi kikamilifu. Ameitaka serikali ya mkoa kukamilisha kamilifu kama inavyopangwa mpango wa kilimo kwa mwaka huu.
Naitwa Bwana Suma Kapumba Victor, niko mwakilishi wa walimaji tarafani Moba na ninalima.
Tayari mnashashiriki mikutano miwili kuitishwa na serikali kwa mambo ya kilimo. Serikali inaandaa ili kuweza kuwaunga mkono wakulima. Namna gani mnapokea mradi huu wa serikali?
Mradi wa serikali tunaupokea vizuri sana na kwa mikono miwili na inatufurahisha.
Mmeshawahi kufaidika kwa mara nyingine ama ni mara ya kwanza serikali kufanya hivi?
Ndio panakuwa tatizo sasa. Wakati wanatupatia proposition ya projet au mradi, Inakuja na nitufurahisha, lakini kufikia sasa kuitenda ndio inakuwa shida. Hapo ndio panatoka sasa shida au duto kwa wakaaji na walimaji.
Kwa mfano inakuwa shida gani?
Kwa mfano naweza kukuambia miradi ya iliyopita zamani kulikuwa maprojet ya kuleta matrakteur bana bila kuya kufanya kuchunguza udongo kulingana na matrakteur walileta ikashinda kulima. Isitoshe kulikuwa trakteur ililetwa ya gouvernement ikapewa bashefu kutumia, bashefu kutumia bakaiuzisha. Kulikuya miradi ingine hapa ilikuwa juu ya kuzalisha mbegu, projet ilienda vibaya sana na mbegu yenyewe hatukuiona. Hiyo nayo ndio inatufikia nayo tulete doute malgré wanatuambia kama kutakuwa projet takuya tunaipokea, me atu ni kusema kwamba si kama vile kumpatia mtu ugali bila kuona, hapo ndio tatizo.
Sasa kwa hivyo wanakuja kuambia kwamba muwe tayari kupokea mradi huo, mupo tayari na mumeshawaambia namna gani mnapaswa kulima wakati wa mvua ama wakati wa karibu na mvua.
Sisi mradi ambao tunakuja unakuwa na doute kidogo, sababu tunapaswa kurespecter calendrier agricole. Tarafa yetu ya Moba iko na makalenda tofauti tofauti. Kuna watu wanapanda mahindi Novemba, Desemba na Januari. Alafu kama trakteur haitalima masika talima kipwa. Sasa tunaanza kujiuliza ni wapi wataanzia na ni wapi watamalizia. Lakini tunakaribisha mradi huo kwa mikono miwili.
Katika mkutano wa mara ya pili kwa maandalizi ya kilimo, administrator tarafa ya Moba amewataka watu wakulima wanatamani kuungwa mkono na serikali kujiweka tayari. Kamfa Victor amesema kuunga mkono mradi wa serikali ya mkoa wa Tanganyika ambao amesema ni mradi wa maendeleo kwa wakulima.
Mkutano wa walimaji wakulima wote wa Moba, wale wa vikundi na wale wa binafsi ambao walikuja kwa mara ya pili kwa mkutano. Na kwa mkutano huu wa pili ni namna ya kuona kurahisisha namna gani mainspekta wale wa kilimo, mabwana mashamba watapita kuangalia sasa maeneo ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kilimo kuhusu na mradi huyo wa serikali jimboni.
Lakini wengi wameonekana kuwa wako tayari na kilimo. Hapo mawasiliano gani na viongozi wakuu serikalini mnafanya?
Mradi wa kilimo ni mradi wa serikali na ni serikali jimboni ilileta. Mawasiliano gani? Ni mawasiliano mema, ni kuwapatia, kuwahimiza zaidi waende haraka ili kilimo kifanyike kabisa kwa mwaka huu na mwaka wenye kuja tufanye mkaguo wa kilimo hiki namna iliweza kufanyika. Walimaji wakuu ni kuambia kama haina mchezo wa kuigiza ambao tuko tunafanya hapa, ni vitu vyenye kuwa serieux, wabebe na samani ile mradi wa jimbo kwa ajili ya kulima, ili maeneo munene ilimiwe kwa mwaka huu, njaa itoke na itapunguza vita. Sababu leo kama tunapikana na tunashontana vidole kupigana mishale ni sababu kuko njaa. Fulani aliiba kwangu, shamba yote inaenda. Unapoangalia yapata ni saki moja nini, lakini kama tunalima maeneo mnene, hata huyo mwizi akiiba saki moja haitaleta, itahuzunisha haitahuzunisha sana kama vile angeishiwa shamba mzima.
Mtafahamu kwamba tarafa ya Moba ni mojawapo ya tarafa ya mkoa wa Tanganyika unazalisha mahindi kwa wingi ambao hutumiwa ndani na nje kuanzia na mwezi Januari hadi mwezi Disemba mwakani. Ni hapo mwisho wa makala hayo ambayo tumezungumzia serikali ya mkoa wa Tanganyika kuwekeza tayari mpango wa kilimo kwa mwaka wa kilimo wa 2023-2024. Kwa niaba ya runinga Kanafu 54, mimi ni Isidore KASHULWE niliwaletea makala hayo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.